Unajua mapenzi ni kama upepo, yanakuja kwa upole, lakini yakiondoka yanaacha vumbi linalouma macho na moyo. Ama kweli nilimpenda sana yule binti kwa dhati, si kwa sura, si kwa maneno, bali kwa vile nilihisi amekuwa sehemu yangu. Tuliahidiana mbele ya jua linalozama na upepo wa jioni ukitugusa mashavuni. Tuliahidiana kuwa mimi na yeye mpaka kifo. Lakini maisha hayana huruma. Nilikuwa bado najitafuta, kijana wa ndoto kubwa, lakini mifuko mitupu. Nilimwambia subiri kidogo, siku moja nitakuwa mtu, nitakuvisha pete, nitakulinda, nitakupenda zaidi ya leo. Unajua alichofanya? Alitabasamu, akasema, sina haraka, cha maana ni wewe tu la Azizi. Lakini kumbe maneno yake yalikuwa upepo tu. Miaka haikupita mingi, nikasikia tetesi kwamba yule niliyekuwa namtumia meseji za mapenzi usiku wa manane amevalishwa pete. Si yangu bali ya mwingine. Mwingine mwenye pesa, mwenye magari, mwenye majibu ambayo mimi nilikuwa bado nayatafuta. Nilijaribu kujifariji, nikaambia nafsi yangu, labda hakunipenda, labda alihitaji raha tu, si moyo. Lakini ukweli ni huu, moyo hauwezi kudanganywa. Niliumia, nililia kwa sauti ya ndani iliyosikika. Nikaapa sitampenda tena mtu yeyote kwa moyo wote. Lakini leo nikikaa kimya, nikikumbuka vile alivyokuwa akinichekesha, ninatambua nilimpenda kweli. Na labda kosa langu ilikuwa moja tu, nilimpenda nikiwa maskini kabla sijawa mtu. Na sasa nikijitazama kwenye kioo najiuliza, je, kama ningekuwa na kitu angebaki? Au mapenzi yalikuwa biashara ambayo mimi nilikuwa sina mtaji? Maskini mimi, maskini mimi.